Mama Hasani, mbona mimi sikuelewi? Yaani leo ulivyoamka na furaha kama zote, lakini sasa hivi tu ghafla umeshabadilika, unaonekana mwenye huzuni, uso wako umejaa huzuni kabisa. Kwani kuna tatizo gani limetokea? Maana umebadilika ghafla kama kinyonga, umeamka na furaha sasa hivi huzuni imekujaa tele usoni. Kuna shida gani? Hebu niambie kama kuna tatizo na mimi nifahamu.
Yaani tatizo wewe mume wangu uko nyuma nyuma sana, hujui hata kitu gani kinachoendelea huko kwa mwanao huyo Hasani. Hivi unajua nini kinachoendelea wewe?
Mimi sifahamu chochote kiusema kweli. Sasa ndio uniambie sasa, ukikasirika tu peke yako, mimi nitafahamu vipi? Kama mimi hawajanipigia simu wakaniambia, mimi nitajulia wapi jamani? Niambie sasa.
Hivi una habari huyo mwanao huyo Hasani yuko pale nyumbani kwake na mwanasheria kamleta kwa ajili ya kumwandikisha mke wake mali zote. Hivi kweli umekaa tu hapa baada ya kumshauri mwanaume mwenzio? Hivi hiyo ni akili kweli? Au huyo mwanamke amemroga au amemfunga? Maana hajielewi.
Ala, kumbe hilo ndio tatizo. Sasa hapo shida iko wapi? Yule ni mke wake. Kwani akimwandikisha hizo mali kuna tatizo lolote? Kwanza hizi habari umezipata wapi?
Saida ndo amenipa hizi habari hii asubuhi. Ina maana wewe unaona ni sawa tu akimwandikisha mke wake mali zake tena zote? Kweli wewe usijui unawaza vitu gani? Wewe hujitambui wewe, ushazeeka ndio maana huelewi hata unawaza nini.
We Mama Hasani, nadhani wewe ndio umezeeka, ndio maana hata uelewi ni kitu gani ambacho unazungumza. Hebu nikuulize na mimi swali, kwani mimi nilivyokuandikisha mali zangu zote kwa jina lako, mimi nilikuwa sina akili? Au wewe uliniroga au ulinifunga ndo nikafanya hivyo? Si nilifanya hivyo kwa mapenzi yangu na kwa akili zangu timamu. Sasa leo hii kwa nini ukasirike mwanangu akifanya hivyo kwa mke wake? Hivi wewe una matatizo eh? Yaani hapa mtu mwenye matatizo ni wewe, wala sio wao. Wao wameamua kufanya maamuzi yao, mtu na mke wake, hakuna shida yoyote. Kwa hivyo mimi sioni shida yoyote ya wewe kukasirika. Achana nao bwana, waweze kuishi maisha yao wanayoyataka. Msiwasumbue sumbue tena, mmeshanichosha sana nyie.
Yaani kweli huyu mzee wangu ameshazeeka bwana. Ina maana haoni shida yoyote hapo. Haiwezekani, haiwezekani mwanangu kumrithisha mali yule mwanamke, yule mwanamke malaya namna vile. Hapana, haiwezi kutokea hicho kitu. Sasa Saida na yeye huko ananihangaisha, ananiangusha. Ina maana anashindwa kufanya maamuzi ya kitu gani afanye ili wasiandikishane hizo mali. Mpaka mimi anipigie mimi mama yake ndo nimpe uamuzi. Sasa mimi nafanyaje na mimi niko huku mbali? Tabidi nimtumie ujumbe wa message aweze kuusoma haraka haraka na afanye maamuzi mara moja, la sivyo itakula kwetu, hizo mali zitakuwa zimeenda hivyo. Haiwezekani, lazima nifanye jambo. Ngoja nimtumie ujumbe wa message sasa hivi kabla muda hujaenda.
Afadhali message ya mama hii hapa. Ngoja nisome haraka haraka. Kabla sijachelewa. Ina maana mama anataka nimuue Isaac. Sasa mimi hapa sijaelewa. Nikimuua Isaac itafanya vipi Hasani asimrithishe mali yule mke wake? Mimi sasa sijui kuna uingiliano gani. Si tungeanza na huyo mke wake kwanza. Ila ngoja kwanza nifanye kama alivyoniambia. Huenda ana mipango mingine. Ngoja tu nifanye kama alivyoniambia. Ngoja nifanye haraka. Asubuhi hii kabla hajanywa chai, nitamwekea Hasani, nitamwekea Isaac sumu kwenye chai yake. Hebu subiri kwanza.
Sasa mzee mwenzangu, zoezi letu limekamilika. Mali zote ambazo zimenakiliwa katika hizi nyaraka, mali zote ambazo ulikuwa unazimiliki wewe zimeshahamishiwa kwa jina la mkeo ambaye ni Asha. Hongera sana, tumeshamaliza kila kitu. Zote zinatambulika kihalali chini ya mkeo. Hongera sana kwa hili, kwa uamuzi huu. Inaelekea unampenda sana mke wako. Hakuna mwanaume ambaye huwa anafanya maamuzi kama haya kama hana nia zingine, lakini kwa kuwa unampenda sana umeamua kufanya hivyo. Hongera sana. Sio wanaume wote wanaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo mimi napenda kuwapongeza sana. Inaelekea mapenzi yenu ni mapenzi ya hali ya juu, na ninavyoyaona ni kweli ni ya hali ya juu. Sasa basi, sitaki kuongea tena mengi.
Mimi nitaondoka na baadhi ya nakala hizi na kopi ya hizi nakala mtabaki nazo nyinyi. Sasa niweze kwenda kwenye majukumu yangu mengine, nisipoteze muda tena. Asanteni sana jamani.
Ni shukrani nyingi sana kutoka kwangu kwenda kwako kwa kutuhakikishia kwamba hili zoezi limekwenda vizuri. Tunakushukuru sana. Kwa hivyo sasa hivi mke wangu ni mmiliki halali wa mali zangu zote ambazo namiliki. Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na kwa kujitoa kwako kuja mapema muda kama huu. Asante sana. Basi na mimi niweze kukutakia majukumu mema katika kazi zako ambazo unataka kwenda kuzifanya. Tunashukuru sana kwa kweli. Tunakushukuru na tutaendelea kuwa na mawasiliano ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea hapo baadaye. Asante sana mzee mwenzangu.
Jamani, jamani, wow! Unajua siamini macho yangu. Yaani naona kama naota vile. Jamani mume wangu, asante sana kwa kuwa umenirithisha mali zako zote ziko chini ya jina langu sasa. Lakini mume wangu, mimi najua hizi mali ni za kwetu sote. So kwa sababu tu zipo chini ya jina langu, lakini wote tunazimiliki kwa pamoja. Nakushukuru sana mume wangu, umenionyesha upendo wa hali ya juu ambao sikuwahi kuutegemea kabisa. Nakushukuru sana mpenzi wangu. Wow, yani hata sijui nikufanyeje. Natamani kukumbatie mume wangu.
Usijali sana mke wangu, mimi nilikuahidi na nimetimiza ahadi yangu. Kwa hivyo una haki zote za kuwa na furaha, furaha ambayo utakayoipenda mwenyewe. Yaani furahi uwezavyo mke wangu, wewe ndo mmiliki halali, hata kama ni mali zangu zote, lakini wewe ndo mmiliki halali. Hongera sana mke wangu, nakupenda sana.
Ni kweli mume wangu, yani furaha niliyokuwa nayo haielezeki kabisa. Kwa hivyo nina furaha sana na imani hata watoto wetu watafurahi pia tukiwapa habari hizi. Sasa mume wangu, muda unaenda sasa, inabidi uweze kuelekea kazini, usije ukachelewa mume wangu. Si unajua tena.
Naelewa mke wangu kwamba natakiwa kwenda kazini, ila ningetamani leo siku nzima niweze kushinda na wewe, nikukumbatie siku nzima, nikupe mahaba mazito, kwa sababu nina furaha pia moyoni mwangu, lakini kwa sababu nina jukumu la kazi, napaswa kwenda kazini ili tuweze kuitunza familia yetu vizuri. Nisipoenda kazini, mambo hayataenda mke wangu. Mimi ngoja niende. Basi mbaki na siku njema, uwe na furaha na usiwe na wasiwasi wowote. Tutaonana jioni. Nikirudi, tutafanya yetu, si unajua tena. Lazima, lazima, si unajua tena ninavyokupenda.
Wifi yangu mwenyewe huyo, jamani. Wow, hongera sana wifi yangu, mmiliki mpya sasa wa hii nyumba, mali zote za kaka yangu. Hongera sana, yani nina furaha sana jamani, kwa kuwa kakangu anakupenda sana. Hongera.
Asante wifi yangu. Unadhani ni mimi? Basi ni Mungu tu. Bila Mungu wala hata nisingekuwa na hizi mali, ila ni Mungu tu kamfanya kaka yako akaweza kunifanyia yote haya. Kwa hivyo nashukuru sana pia.
Ni kweli unayo kila sababu ya kumshukuru, maana sio wanaume wote wanaweza kufanya hivyo. Alafu wifi yangu, nakuomba nisamehe sana kuhusu jana, sikuweza kukutetea kabisa. Si unajua kakangu alivyo mkali, kwa hivyo nilibaki tu upande wake. Naomba unisamehe, nadhani utakuwa hujaliweka kichwani hili jambo.
Yaani wifi yangu wewe, kuwa na amani kabisa. Mimi nishasahau kuhusu mambo ya jana. Mimi nishasahau mbona. Yaani wala hata usiwaze. Kuwa na amani, umesikia eh? Mimi niko sawa mbona. Nilijua tu kwa sababu unamwogopa kaka yako ndio maana ukashindwa kunitetea, ila haina tatizo, nilikuelewa.
Jamani wifi, kumbe ulinielewa. Asante. Basi nikajua unaniwazia vibaya, labda kwa sababu nishindwa kukutetea, ila asante sana wifi yangu. Ha, sasa jana ilikuwaje? Maana uliondoka ule usiku na mwanao. Sasa nimeamka asubuhi na kuona uko hapa ndani. Sasa ilikuwaje? Kwani ukuondoka?
Yaani jana na lile giza mwenzangu, ningeenda wapi na mwanangu usiku ule? Sijaweza kwenda popote. Nilienda tu hapo kwa jirani yangu nikakaa kibarazani, lakini baada ya muda kidogo kaka yako alipoa, alikuja kunifata. Kwa hivyo sikwenda hata mbali. Nisingeweza kwenda popote mwenzangu na lile giza, hapana.
Ala, kumbe. Kwa hivyo ina maana kumbe hawakukubaka lakini, si ndio eh? Jamani.
Kubakwa? Hapana. Mimi sikwenda hata barabarani, nilikuwa hapo kwa jirani yangu. Nisingeweza kwenda mwenzangu na lile giza. Lakini wakina nani hao wangenibaka kwani?
Si unajua tena hapa mtaani kwetu kuna vijana wauni wauni. Mi nikahisi labda uliondoka na labda walitaka labda kukubaka. Ila pole mwenzangu, pole. Huu mtaa nao na hivi mwenzangu una shepu. Maybe walikuwa wanakutamani tamani na haya makali yako makubwa wangeweza kukubaka mwenzangu, ungeondoka. Yaani ingekuwa mambo mengine saizi. Ila hongera kwa kuwa kuondoka.
Ya, umesema kweli, ila huu mtaa kweli kuna wauni sehemu fulani fulani hivi. Kuna mida wanakuwa wanajikusanya kweli, ule usiku sio mzuri na ndio maana niliogopa kuondoka.
Sasa wifi, mashangazi zangu bado wamelala. Isaac na Rajabu bado wamelala. Nataka niwaandalie chai, niwapelekee sijui chumbani kwao, bado hawajaamka.
Yaani mashangazi zako wanapenda kukaa chumbani hao, wameshaamka muda mrefu tu. Kama utapenda kuandalia ni sawa tu, mimi ngoja niendelee kuangalia tamthilia hapa, nimeimisi sana hii tamthilia. Alafu kirudi tutakuja tuendelee kupiga story, sawa eh? Mimi leo nina furaha sana, kwa hivyo sijisikii kufanya chochote, leo nimepumzika tu hapa. Asante kwa kuwa unawajali sana mashangazi zako. Ha, Saida wifi yangu, unadhani wewe ndio unaujua unafiki peke yako? Mimi naujua unafiki vile vile. Najua unacheka tu na mimi hapa, ila moyoni roho inakuuma sana kwa kuwa nimerithishwa hizi mali. Na bado. Wewe nenda tu kaandalia shangazi zako chai, mimi niko hapa. Unafiki mkubwa. Yaani umejitahidi kunichota maneno we. Ukitaka nianze kumwagia siri zote. Wala siwezi kukwambia tena kitu kuanzia leo. Nimeshakujua wifi yangu, nishakujua. Kwa hivyo unakoelekea na mimi naenda huko huko unapopataka. Ngoma draw.
Yaani wewe wifi yangu, mashauzi yako yote yako mbioni kuisha. We subiri tu, naanza na hichi kijini chako kidogo. Ngoja kwanza nikakitie sumu kwenye chai. Halafu baada ya hapo utafata wewe. Unaringa sana, kisa una mali sasa hivi eh? Subiri, dawa yako inachemka jikoni. Unijui vizuri wewe. Sasa inabidi nitumie akili sana ili niweze kukinywesha sumu hichi kitoto. Inabidi katika chai yao nimwekee chai nyingi kuliko mwenzake. Hata mikate pia nitamwekea mikate mingi kuliko ya Rajabu, ili kwenye kutenganisha nisichanganye mambo, nisije nikaua damu yangu bure. Yani nataka nikimaliza hicho kiai za kicho, damu ya nje hatuitaki katika hii nyumba. Nikimaliza nitafuata huyo mama yake. Sasa ngoja nifanye hivyo, afu nitahakikishia kwamba kila mtu chai, kwa sababu Isaac ni mkubwa, inabidi anywe chai nyingi na mikate mingi. Alafu Rajabu ni mdogo, atakunywa chai ndogo na mikate midogo. Subiri, ngoja niwapelekee chumbani kwao. Jamani, mashangazi zangu, mpo? Mmeamkaje? Lakini nimewaletea chai huku chumbani kwenu.
Salama shangazi. Asante sana shangazi, kweli unatujali.
Njema shangazi, asante sana. Sisi tumeamka salama. Shikamoo.
Marahaba wanangu. Sasa sikieni kwa makini. Mimi nimewaletea hii chai, nimewatengea kabisa kila kitu. Hii chai nyingi ni ya Isaac pamoja na slesi hizi nyingi hizi. Alafu hizi zingine ni za Rajabu. We kwa sababu ni mdogo, chai yako pia ni ndogo. Usile sana bwana kama kaka yako. Sawa Rajabu? Hivi vikubwa ni vya kaka yako, sawa eh? Nadhani kila mtu ameelewa maelekezo. Haya, kuleni wanangu. Mimi niko sebleni na mama yenu, tunapiga story kidogo. Sawa eh?
Tunashukuru sana shangazi. Aisee, kweli shangazi anatupenda. Ona ametuletea kila kitu jamani. Sasa kuna kitu amesahau, hajaleta kile kisu cha kupakia Blue Band. Mi naona nikutume tu kakaangu. Kachukue basi jikoni chapo, tusimsumbue tena shangazi. Katuletea mpaka huku. Si unajua mimi miguu yangu inaniuma sasa hivi. Jana kuna rafiki yangu kule shuleni alinikanyaga mpaka sasa hivi najisikia vibaya. Nenda basi kakaangu kachukue ili tuje tunywe chai faster yani. Rajabu, ina maana kweli huo mguu kisa tu umekanyagwa shuleni huwezi kwenda jikoni? Sema tu unaona uvivu. Alafu mimi nakujua ujanja wako. Unataka tu nikienda jikoni umimine chai yangu uipunguze kwa sababu nimeweka chai nyingi umenionea wivu. Ni hilo tu, sidhani kama una lingine. Ila ngoja tu niende. Sasa ole wako nirudi nikute umepunguza chai yangu na mikate yangu. Mimi ni mkubwa na kula vikubwa. Subiri nakuja sasa hivi.
Yaani wewe Isaac unadhani mimi nina tamaa ya chai kiivo? Wala mimi nikinywa chai kidogo tu nashiba. Naridhika hapo hapo. Wala hata usijali, utaikuta kama ilivyo. Wewe nenda.
Ah, Rajabu, sio vizuri hivyo. Umekunywa chai yangu. Ona sasa, kumbe ulinituma tu makusudi. Nani kakwambia unywe chai yangu bana wewe? Si ungemwambia shangazi akuongezee wewe vipi bana? Ah. Isaki, Isaki, tumbo linaniuma, nisaidie. Naumwa, naumwa sana, nasikia kama linakatakata tumboni. Najisikia vibaya sana. Mwite mama. Mama, shangazi, njooni jamani, Rajabu anaumwa huku. Kuna nini huko ndani? Mbona nasikia watoto wanapiga kelele? Hebu twende tukaangalie, sijui kuna kitu gani.
Mungu wangu, sijui kuna nini? Twende faster. Mungu wangu, we Isaac, umefanya nini mwenzio? Mbona anagalagala chini? Hebu jamani mtumbebe, tumpeleke hospitali. Anatoa na mapovu sasa. Sijui mmemfanyaje.
Jamani Rajabu mwanangu. Shangazi, mimi sijamfanya kitu. Nilienda jikoni kuchukua kisu cha kupaka Blue Band, lakini narudi namkuta anajigaragaza hapa kitandani. Sijui amefanya nini.
We wifi, huu sio muda wa kulia. Mimi nambeba Isaac, nenda kawashe gari haraka, tumpeleke hospitali mapema.